Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco na kukaribisha na kukualika kwenye kipindi kizuri kweli kweli. Njoo tuungane naye Chifu Nzobane kama Zoom Fela, mwite Dominic Salamba. Unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini hapo unapata zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo zinazotokana na taarifa ya ujumla.
Wanasema mnyambuliko, mnyambuo, small small detail.
Mnyambuo small details
Unanyambua nyambua.
kabisa, taarifa zikiwa zimenyoka kweli kweli.
Yeah.
Bwana Salamba, kwanza uko vizuri, uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Mimi niko vizuri kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Yeah.
Bwana mimi na Dominic Salamba bwana tunaendelea kufurahia maisha kwa sababu pia tunalala usingizi mzuri unaosababishwa na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Piga simu nambari ambayo inapata kupita hapo chini ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Dominic Salamba bwana, Young Africans kama kumekucha hivi, Young Africans kama kumepambazuka hivi, watu wameshaanza kuvigawa vikosi. Kuna kikosi cha Depu, lakini pia kuna kikosi cha mwamba Allan Okello. Alafu wanakuuliza swali, unaitaka Yanga ipi? Yaani kama vile watu wanadharau hivi.
No.
Yaani kuna kikosi anapangwa, Depu ndo anakiongoza, unanielewa vizuri. Alafu kuna kikosi kingine kinapangwa, anakiongoza Allan Okello. Alafu unauliza swali, Yanga ya Okello ama ya Depu?
Wanataka nafikiri ndio kitu ambacho watu walikuwa wanakitarajia kutaka kukiona, na ndio maana ya timu kubwa.
Okay.
Unapozungumzia timu kubwa, lazima unasema huo una depth of the squad, kikosi ambacho kinakuwa ni kipana, kwa maana kwamba unaweza ukawa na wachezaji 22 au 26 au 32 au 35 kwa mujibu wa sheria, wote wakawa na matumizi sahihi kulingana na wakati husika.
Yeah. Yeah.
Lakini utakiwa kuwa na kikosi ni kama vile wanasema ni kwa nikuvae, kwamba yani lazima mtu akiumia unampiga sindano na kwa tofauti. Mfano tu mdogo, ukiwaangalia Yanga unaweza ukaanza pengine golini ukamweka Msheli.
Yes.
Msheli ana medani, ana uzito wa kucheza, ni kipa wa kisasa, ni kipa ambaye ana uwezo wa juu na experience ya Yanga.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Nambari 2 unaweza ukamweka Israel Mwenda.
Yeah.
Unanisikia vizuri hapo? Akaanza pale nambari 2. Nambari 3 ukamweka Shadrack Kiboka.
Sawa.
Sawa eh? Nambari 4 pale ukaja kumweka Andambwile.
Sawa.
Namba 5 ukamweka beki mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto, akawa anaanza pale.
Mwamnyeto. Sawa.
Alafu hapa namba 6 hapa ukaja ukaanza na mtu anaitwa Duke Abuya. Au unasema unaweza ukaanza na Duke Abuya akawa anaanza pale namba 6.
Yes.
Alafu juu yake pale ukampeka Mudathir Yahya pembeni yake.
Ndio.
Pembeni yake upande wa pili hapa ukaja ukampeleka Sheani.
Yeah.
Akawa amekaa upande wa ngapi? Wa pili.
Sawa, sawa.
Sawa, au viungo ngapi? Viungo watatu.
Sawa.
Hapa juu yako hapa ukaenda kumuongeza mtu anaitwa Prince Dube.
Sawa.
Unafahamu?
Ndio.
Alafu juu yake kidogo ukaja kumweka mtu anaitwa Clement Mzize.
Mzize. Duf.
Unaelewa?
Nakupata uzuri.
Hiyo ni timu moja hapo. Kwa hiyo umeanza una wanne, una watatu, alafu una wawili, mbele unamalizia mmoja.
Sawa.
Kwa hiyo akiwa amekaa Mzize upande mmoja ambao amekwenda kuanza, kama ni upande wa kushoto, upande wa kulia unampeleka Ekua.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa una Ekua, una Mzize, una Dube. Hiyo ni timu ambayo imekamilika. Lakini pia unaweza ukaja ukaanza na Diarra golini. Nambari 2 ukampeleka Kwasi.
Yes.
3 ukampeleka Mohamed Hussein. 4 ukampeleka Jobu, 5 ukampeleka Baka. Wataamua wenyewe nani wa 4 nani wa 5.
Ndio.
Hapa 6 unacheza na viungo wawili. Unakwenda kumpanga Damaro kwenye kiungo, unakwenda kumpanga na Max Mpia Nzengeli.
Sawa. Mpia Nzengeli.
Wanakaa hapa. Kwa hiyo unakuwa na 4-2.
Sawa.
Hapa kuna 3. Hapa kwa 3 yako huku una Okello, huku una Pacome upande mmoja.
Yeah. Okay.
Sawa eh? Ni huku una Pacome, huku una Okello. Hapa nyuma yake unakwenda kumweka Lassine Kouma. Juu yake pale unakwenda kumweka Depu.
Uf. Yanga Afrika.
Hiyo tu kwa kuangalia, maana hapo sijakupangia kwa maana ya ubora, lakini angalia hizo class, angalia hizo quality. Maana yake unaweza ukatoa vikosi viwili ambavyo vina ubora wa juu, na huku nje bado kuna watu wengi wanaendelea kusubiri.
wenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ni kwamba ni timu ambayo imesajili kwa kuweza kukidhi mahitaji yote katika michuano mikubwa na michuano midogo. Hasa kama ndio unakwenda kukutana na Ahly sasa. Sasa ndio unaamua sasa okay, nakwenda kukutana na Ahly. Maana yake hapa Diarra ya Okwasi, Mohamed Hussein. Unanifahamu sijui?
Yes, nakupata uzuri.
Hapa mimi sasa nakuja nabadilika.
Yeah.
Hapa unamweka Dickson Job, sawa? Unamweka na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mimi sasa naanza na Mwamnyeto, naanza na Job. Hapa viungo naondoka na viungo wawili. Hapa kwenye eneo la nyuma viungo wawili.
Sawa.
Hapa anakwenda Dadamaro, anakwenda na Duke Abuya. Unaweka pale. Hapa juu hapa huku unamweka Okello, huku unamweka nani Pacome, katikati yao anakaa Max. Juu mweke Depo.
Bwana hiyo
Hapa mimi naweka nyumba, waweka baskeli ya miti.
kuna mtu nakumbuka shabiki mmoja alishaye kusemaga, alipanga kikosi chake kama hivi yani, afa akwambia hapo tia nyumba tia ni, alitaja vitu vya thamani kibao. Bwana Salamba, Young Africans kwa sasa ina misuli kutokana na huu usajili ambao umefanyika. Unaona sasa inakuwa na ile muscles ya kupambana na timu yoyote Afrika.
Yoyote ile. Ujue changamoto kubwa ya zamani ambayo watu walikuwa wanakutana nayo, ujue Afrika Kaskazini hawa Egypt, ukiangalia Morocco, ukiangalia Algeria, ukiangalia Tunisia, ambacho si wanatuzidi ni kitu kimoja tu.
Yeah.
Kimoja tu, fitness level kwa maana ya intensity.
Ndio. Okay.
Yaani wao wana zile training za kisasa ambazo zinawafanya waweze kuwin kwenye time and space. Yaani wanakimbia sana na kufanya maamuzi sahihi.
Sawa.
Sio kwa maana ya talents, sio vipaji. Hawana vipaji vingi kule Waarabu, lakini wao wanafanya mazoezi katika mazingira ya kisasa mno. Kwa hiyo anakuwa ana spidi na maamuzi ya haraka kwa wakati.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kabla hujafikiria kugeuka, yeye kashapita. Ndio maana zamani walikuwa wanapiga 6-7 timu zetu za ukanda huu. Kwa hiyo ukifanikiwa kufanya mazoezi ya nguvu, ukawa umetimilika, umekamilika, hawakufungi.
Yeah. Okay.
Yaani ukifanikiwa tu, kwa sababu watakachokulazimisha wao wanakupush. Yaani wale wanaanza kukusaka. Ndio ile ule wanakuambia ule msakwanyani.
Ngedele ya poni.
Wanaanza kukimbia yani. Wanakuja wanakuja, inafika tu ukiachia tu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Lakini si kwa maana ya nia uwezo wa mtu mmoja mmoja.
Yeah.
Lakini sasa hizi timu zetu zina training. Unaweza kuona training hapo tuanze. Kwa hiyo kama wakiwa fit, Yanga akiwa fit kwa kikosi hiki, linabishana naye vizuri tu. Sisi tumeona kwenye michuano ya AFCON, sisi tumeona Morocco na Tanzania, timu nyingine nyingi tumeona.
Okay. Yeah. Yeah.
Utofauti ni mdogo sana. Wenzetu wanakwenda kutuwini kwenye concentration. Yaani ukifanya kosa dogo anakuadhibu kwenye kosa hilo hilo.
Yes.
Yaani ukichelewa kweli kustretch mguu haujafika, yeye akachukua mpira kafunga. Hiyo ndio tofauti wa hizi Ahly, ukiangalia Zamalek timu nyingine.
Nakupata.
Kwa hiyo njia ya kwanza uwe na hiyo, uwe na uwezo wa kuvumilia na uwe na fitness ya kwenda kwenye intensity. Njia ya pili ni kuweza kufanya total dominance. Waarabu hawapendi kukaba.
Okay.
Ukiweza kupiga pasi nyingi unawachanganya. Ndio maana Mamelodi alikuwa anawafunga sana. Kwa sababu Mamelodi alikuwa anapiga pasi nyingi, ile ya Rulani Mokwena ile. Anapiga pasi nyingi na Waarabu hawapendi kukaba. Kwa hiyo ukiweza kuwafanya wao waanze kutafuta mpira, wachanganyikiwa kwa sababu wao hawana yaani ile maarifa binafsi. Wao wanacheza kwenye space. Ndio mpira yaani kwa maelekezo.
Okay.
Chukua iweke pale, piga kule pembeni kule, piga cross, header imo. Ndio maana magoli yao mengi sana ukiangalia hayatengenezwagi chini. Magoli yao mengi sana yanatengenezwa kwenye aerial balls kutokea pembeni.
Natengenezwa kwenye sawa.
Kwa sababu ule ubunifu na utundu kama ambao wanao kina Okello wao hawana. Ukiangalia ukimtoa Pestau kwenye kikosi cha Ahly aliyopita, hawana ile aina ya uchezaji na walikuwa hata walikuwa hawamuelewi. Yaani sio mpira wao ule. Ule mpira wa kwamba chenga hawanaga mpira ule. Ndio maana ukiangalia mpaka leo mtu kama Pacome wakati mwingine hata wao hawamuhitaji sababu sio aina ya mpira.
Okay.
Wao wanataka mtu ambaye ana energy, mtu ambaye ana nguvu, mtu ambaye ataweza kukimbia na kurudi kwa wakati.
Yeah.
Ndio wanachokitaka wao.
Duf. Salamba, sawa, Young Africans wamefanya usajili mkubwa sana na sajili hizi zinaonekana labda kuja kufanya mapinduzi makubwa kwenye soka la Afrika. Tukatai lolote linawezekana, lakini kuna kitu kinazungumzwa sana na wadau wa soka kwamba mpira wa Afrika si usajili tu, unatakiwa pia ujue fitina za Afrika hasa nje ya uwanja. Young Africans unavyotazama, unaona kweli watakuwa wamejidhatiti kwenye hilo, kwa sababu watu husema hivyo kwamba si ndani tu, unatakiwa ujue hata fitina za nje ya uwanja ili kuwa mkubwa kwenye mpira wa Afrika.
Kwanza nafikiri Any factor utakayoiweka lazima iwe chini ya ubora wa kikosi.
Yeah.
Yaani kikosi kwanza kiwe bora ndio yafike mambo ya mashabiki, yafike mambo sio ya mambo ya nje ya uwanja.
Okay. Yeah.
Sikia kitu kimoja, Simba alikuwa na kauli mbiu ni kwa Mkapa toki.
Atoki mtu.
Je, saizi wanaondoka watoki?
Ah, mambo tu kidogo ameenda kombo.
Manangu ni kwamba kama hauna kikosi bora hata kwa Mkapa watakuja watatoka. Tena watoto watakimbia. Yaani hata kwa Mkapa watakimbia. Kama una kikosi Yaani hizi kauli za mashabiki za toki mtu zinakuja kwa na nguvu pale ambako unakuwa na kikosi bora.
Kizuri.
Yaani pale ambako una Chama aliyewaka, Miquissone aliyewaka, Deokanda aliyewaka, Pascal ametulia pale, Joshua Onyango yuko vizuri, Mohamed Hussein wa moto, Shomari Kapombe wa moto, Aishi Manula ashikiki.
Yeah. Yes.
Pale ukisema kwa Mkapa hatoki mtu, kweli hatoki mtu. Lakini sio una nangu una mligo hapo unatoki mtu, anakuja anatoka anakwenda rudi tena, anatoka hapa arudi tena, anatoka hapa arudi tena.
Anakuja tena.
Unaelewa sio? Kwa hiyo hivi vingine vinakuja baada ya kuwa umejizatiti. Kwa hiyo ukisajili vizuri, ukawa na timu nzuri, matokeo unapata kokote kule.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo hizo kauli zinakuja baada ya kuwa na kikosi kizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kustrengthen kikosi chako. Uwe na kikosi ambacho kina ubora. Leo hii ukiangalia squad ya Yanga ina nyota ambao wanaweza kucheza timu yoyote ya Afrika. Hii jambo nilikuwa nalizungumza. Tumeona Diarra. Diarra wapi acheze?
Anacheza kokote pale.
Timu gani ambayo kaenda cheze?
Anacheza.
Yao kwanza katika ubora wake wapi acheze?
Beki wangu wa kulia bora kabisa.
Mzize huyu wa saizi akiwa moto wapi ambako acheze? Ule ubora ambao ameonyesha Mwamnyeto pamoja na Dickson Job na Baka wapi wacheze? Duke Abuya wapi acheze? Damaro wapi acheze? Pacome wapi acheze? Okello ndo superstar wa Uganda wapi acheze? Depo. Kwa hiyo unakuta squad imekamilika.
Yeah.
Kwa hiyo ukifungwa ni uzembe wako tu. Kwa sababu hao wote niliokuambia hawa timu yoyote Afrika wanacheza, iwe Ahly, iwe Mamelodi wanacheza, wote niliokutajia hapo.
Okay.
Wanaweza wakaenda wakacheza na wakaonyesha uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo Yanga amechukua ile cream. Amechukua cream kwa timu yake.
Cream. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni hatari kweli kweli. Dominic Salamba Chifu Nzobane kama Zumfela amepata pia kutuelezea namna ambavyo Young Africans wanaendelea kutamba na kama si kubaluza kweli kweli. Unaweza kupanga vikosi viwili na watu wakabaki. Yaani unapata vikosi viwili na chenchi inarudi, ndivyo ambavyo watoto wa mjini wanakuambia. Dominic Salamba anaendelea pia kutuambia kwamba Young Africans ni tishio kwa sasa, inaweza pia kucheza na timu yoyote barani Afrika, lakini Yanga ni kana kwamba kuna kitu anakitaka hivi. Tusubiri kuona mwisho wa siku, je, mambo yatakuwaje? Kwa upande wa klabu ya Yanga, maana wamejidhatiti kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaboresha na kukinoa vyema kikosi chao hicho ambacho kina jambo lao kubwa. Subiri muda wote mambo yatakuwa hadharani. Dominic Salamba, tumalizie kwa kutazama Kavido Company. Kavido Company bwana ni kampuni ambayo inafanya shughuli nyingi na watazamaji pia wanatakiwa waelewe kwamba Kavido Company ni kampuni ambayo inajishughulisha na vitu vingi sana. Watazamaji wetu pia wako na makampuni, watazamaji wetu pia wako na biashara, watazamaji wetu pia wanataka wafahamu. Hivyo kwa dakika moja tujuze hasa kuhusiana na Kavido Company.
Unapozungumzia Kavido Company Limited, hii ni kampuni ambayo inashughulika na kazi nyingi au na activity nyingi.
Kabisa.
Activity ya kwanza ni kampuni ambayo inadili na mambo ya recruitment.
Yes.
Kwamba kwa wale ambao wana changamoto za ajira na wamekosa kupata network, Kavido wana network ya kupatia ajira.
Yeah.
Uwe ni mtaalamu wa mitambo viwandani, umeme, uwe ni msomi una PhD, una chochote ambacho unataka kupata katika jamhuri ya kwenda na sio ndani tu ya nchi mpaka nje ya nchi, ina kuconnect.
Yeah.
Kwa hiyo jambo la kwanza hilo Kavido wanafanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa vijana wetu wengi sana wameweza kupita kwetu na wamepata kazi katika maeneo na wanaweza kuendelea. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini pia ndani ya Kavido ndio kile kinaitwa Salamba Production iko ndani. Ukizungumzia Salamba Production unazungumzia Salamba TV, unazungumzia Salamba Radio, ambako ndani kuna vitu vingi vinaendelea humo ndani yake. Kuweza kuzalisha vipindi, tumeweza kuona, kuweza kupiga picha, kushiriki kwenye masherehe mbalimbali, una harusi, una event yako unataka iweze kwenda live, chochote ambacho unataka udesigniwe. Tumekuwa tukidesign matangazo. Sawa, watu wanaweza kuona baadhi ya matangazo ambayo ya Unoplast ambayo yanarushwa katika kituo cha Azam TV.
Azam TV, yes.
Ukiangalia matangazo ya magodoro ya Banko yamedesigniwa na kutengenezwa na kampuni ya Kavido chini ya Salamba Production.
Ya Kavido. Yes.
Kwa tumekuwa tukifanya pia matangazo ya Vini Nkolomboko, kinywaji kipya kutoka SBL Simba. Matangazo yote ambayo unayaona ikiwa pamoja na mabango yao ambayo wamebandika kwenye barabarani, yale yote yamedesigniwa na kutengenezwa na Kavido Company kwa maana ya kwenye Salamba Production. Kwa hiyo kama ukiwa unataka upate idea ya kuweza kutengeneza biashara yako au tangazo lako au namna ya kuweza kutangaza, ukija kwetu unaweza kupata solution ukaendelea.
Production, yes.
Lakini pia tuna uwezo wa kurun page mbalimbali, mitandao ya kijamii mbalimbali.
Yeah.
Una kampuni yako, una page yako haikui, ina miaka 4 5, followers hawawezi kupanda, sio wale wa magosti followers kabisa. Tuna njia za kisasa za kufanya ile page yako au kurasa zako ziweze kuwa interactive, watu waweze kuzifuata, kuzipenda na kuzichagua kuwa sehemu ya kutangaza biashara yako.
Yeah.
Ukija kwa upande wa Kavido unaweza kufanikiwa. Lakini kubwa kabisa ni kampuni ambayo inafanya distribution ya vinywaji mbalimbali. Tuna distribute na kuuza. Sisi ndio wasambazaji wakuu au namba moja wa bidhaa ya Easy Pads Tanzania. Easy Pads Tanzania. Hii hapa ni taulo ya kike ambayo ina ubora wa hali ya juu, imeanza kupatikana katika maduka mbalimbali.
Imeanza kupatikana madukani kote, na supermarket pia zote.
Ukienda Kigamboni, ukienda Mwenge, kote unaikuta ipo. Ukienda tuulizie Easy Pads unakutana iko pale katika ubora wa hali ya juu. Msambazaji namba moja ni Kavido Company Limited.
Ni Kavido Company Limited.
Lakini pia ndio kama ni ndio mdhabuni mmoja ambaye anafanya promotion ya matangazo yote ya vinywaji ya Vini Nkolomboka.
Nkolomboka.
Sasa tupo kwenye project ya Road Show katika mkoa wa Dar es Salaam tunafanya.
Yeah, Yellow Show.
Kwa hiyo kwa wewe mfanyabiashara ambaye una product yako, unaona kwamba una wakati mgumu kupata masoko, namna nzuri ya kuweza kufikia wateja, tuna wataalamu waliobobea kwenye hiyo sekta ya mambo ya masoko na mambo ya mauzo ambao watakupatia ushauri mzuri ili kufanya biashara yako iweze kuwafikia wateja wako kwa wakati.
Yes.
Kwa hiyo huu ni wakati wa Kavido kuweza kuwafikia Tanzania, lakini pia kuweza kulinda wawekezaji katika shughuli mbalimbali.
Bana we, Chifu Nzobane Kabazu Mfela Dominic Salamba amepata kuelezea Kavido Company Limited, umepata kuelewa ni kwa namna gani pia inafanya shughuli zake, inafanya vizuri kweli kweli, na ukiona mambo mengi yanaendelea huko ya Vini Nkolomboka.
Na nilisahau, tuna maduka ya nguo, tuna saluni mbalimbali, tunaagiza vifaa, lakini pia tunavalisha viwanda ambavyo pengine wanataka upate uniforms sawa za wafanyakazi, viatu, wanataka kuagiza bidhaa nje, tunafanya yote.
Yes. Kuna yes. Yeah.
Ni kampuni ambayo inafanya vitu vingi kwa ajili ya Watanzania.
Sawa. Furaha iliyoje kwako wewe na furaha iliyoje kwa wewe ambaye mfanya biashara. Kavido imekufungulia dunia na Kavido inakupa kile ambacho unastahili kupata. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda naitwa Cisco. Nyuma ya kamera yangu Fuma Zela Busala. Tuna la ziada waila lika. Masalam.
Masalam.